Ndivyo ambavyo tunakutamani hata sasa useme nasi kwa neno lako. Na neno hili la uzima limebeba baraka zetu, ushindi wetu na kila kilicho chema kwenye maisha yetu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, na tangu Jumatatu tumekuwa tukizungumza habari zako na tumekuomba utujilie, e Bwana wa majeshi. Utujilie Roho Mtakatifu sisi kanisa lako, katika jina la Yesu. Tunapoendelea kutafakari habari zako, fundishe njia zako, vile tunavyotakiwa kuwa, mapenzi yako yakatimizwe katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu, naomba unitumie kama chombo wakati huu kulisema neno lako, na neno hili likapate nafasi katika maisha ya watu wako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. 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 Hallelujah. Unaweza kuketi katika uwepo wa Bwana.
Sasa leo nitazungumza mambo machache, na nikisema nijumuishe mafundisho yote kuanzia Jumatatu mpaka sasa hivi ni kazi kubwa. Lakini naomba tu niseme, wakati Bwana Yesu anapaa kwenda mbinguni, alipomaliza kazi ya kukomboa ulimwengu, alitaka kanisa lake wabaki na nguvu ile ile aliyofanya nayo kazi akiwa hapa duniani. Naomba hiyo ushike sana. Wakati Yesu anapaa mbinguni, alitaka waaminio wale wanaomfuata wabaki na nguvu ile ile ambayo ilikuwa ndani yake. Hakutaka kuwe na season, majira mengine ambayo ni ya watu wasio na nguvu sasa, wakati yeye alifanya kazi kwa nguvu kubwa. Hakutaka wainuke vijana wengine ambao hawana nguvu, wakati yeye alikuwa kijana mwenye nguvu. Miaka 30 alianza kuzungumza na watu wazima wakubwa wa miaka mingi sana, wazee, wakuhani, makuhani na wote ambao walikuwepo katika wakati wake. Kijana wa miaka 30 akamaliza kazi akiwa na miaka 33. Amemaliza kila kitu, uhai wote ameutoa, damu yake imemwagika, imeshapokelewa mbinguni kama dhabihu moja idumuyo hata milele. Na amekuwa kuhani mkuu. Wakati anapaa mbinguni, alitaka nguvu ile ile, hili jambo la msingi sana, nguvu ile ile iliyokuwa ndani yake ibaki na iendeleze kazi ile ile aliyoanza yeye. Tena akasema itafanyika kwa ukubwa zaidi, maana kutakuwa na wengi wa aina ile ile ya kwake katika ulimwengu huu, wa kike na wa kiume, wenye uwezo. Na alijua huku mbeleni wengine watakuwa na teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo itakuwa very sophisticated, yenye uwezo wa kumfanya mtu mmoja anaweza kazungumza na umati wa watu milioni 1 kwa wakati mmoja bila kukutana nao physically. Lakini nguvu ile ile alitaka iendelee na kazi baada ya yeye kuondoka. Na yeye alipoenda sio kwamba amestaafu. Maandiko yanasemaje? Kwa kazi mbili: moja, ameketi mkono wa kuume akituombea; mbili, anatuandalia makao. Kwa hiyo anataka nguvu ile ile iendelee na kazi mpaka siku ambayo watu wale aliowaacha wanaomwamini, muda wao utakapowadia wa kuungana, wa kwenda ili wakae mahali anapopaandaa, wafike watu wa staili ile ambao wameshinda kwa nguvu na wananyakuliwa kwa nguvu, wanaishi naye milele kwa nguvu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ndiyo maana wakati anaondoka, maneno ya mwisho yalikuwa haya, tuyasome. Luka 24 mstari wa 49. Luka 24 mstari wa 49, maandiko yanasemaje pale? Tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Hapo Yesu amefufuka tayari. Ana makovu mkononi, ana makovu kwenye ubavu kwa sababu ya ule mkuki.
Ana makovu kichwani kwa sababu ya taji ya miiba. Ana makovu mgongoni kwa sababu ya mijeledi aliyopigwa. Lakini ana ushindi kwa sababu ya ufufuo ambao ameupata. Na ana mwili wa utukufu akiwa amejiandaa kwa ajili ya unyakuo. Katika sura ile ya 24, ni sura baada ya ufufuo, anasema mstari wa 49 maneno haya: natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Baadaye tena maneno hayo hayo yakaandikwa na Luka huyo huyo katika Matendo sura ya kwanza. Matendo sura ya kwanza mstari ule wa 4 na wa 5. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kilichofuata maandalizi ya kupaa. Maandiko yasema walipokutanika wakamuuliza maswali machache pale. Angalia mstari wa 8. Akamwambia sio kazi yenu kuhangaika kuuliza uliza mambo mengi kwa habari ya nyakati, majira Mungu aliyoweka, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea. Sijui kama kuna mtu anaona utukufu wa ajabu. Hata hiyo injili, imagine mchungaji wako anaongea alafu ghafla unaona aliposema tu amina, wingu likampokea. Mtasahau hilo tukio? Sasa Bwana Yesu, akina Petro waliona hiyo sasa. Mwalimu wao aliyekuwa nao siku zote hizo, na walijua kwamba sasa baada ya kufufuka kutoka kwa wafu amerudi kwa ajili ya kuonyesha nguvu ya Mungu, jinsi ambavyo hata mauti haiwezi kumzuia kaburi. Aliposema maneno yahusuyo kuja kwa Roho Mtakatifu, wakiwa wanatazama, hawakujua ndio sentensi ya mwisho. Akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao, wakamwona akienda zake. Na maandiko yanasema Mungu akatuma malaika wawili wakaja kuwaelezea kwamba huyu Yesu mnayemwona akienda zake atarudi jinsi hiyo hiyo. Lakini maana yake nini? Awakute jinsi hiyo hiyo alivyowaagiza. Atarudi jinsi hiyo, lakini awakute mkiwa na nguvu hiyo aliyowaagiza kabla hajaondoka. Wanafunzi hawakucheza, walichukua haraka sana hatua kwenda kurudi Yerusalemu. Biblia inasema mstari wa 12, wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia mjini wakapanda orofani walipokuwa wakikaa. Si aliwaambia kaeni humu mjini? Haimaanishi kwamba walikuwa wanakaa masaa yote hawasimami, lakini kwamba they were staying, wapo maeneo hayo, wapo mahali maalum kwa ajili ya jambo maalum waliloagizwa mpaka litakapotimia. Wakakaa siku ya kwanza, siku ya pili. Walikuwa wanafanya nini? Mstari wa 14, wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Wote waliendelea. Napenda maandiko yanavyoput, Kiingereza kinasema they continued with one accord. Waliendelea, walidumu, waliendelea kwa moyo mmoja katika maombi. Walikuwa waombi viwanja, walikuwa waombi Mungu tusaidie ada ya watoto, walikuwa waombi Mungu itakuwaje sijui biashara yangu ya uvuvi. Hayo yote yapo, lakini hapa ajenda ilikuwa moja tu: kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Wakaendelea kungoja. Na mimi nakuambia, mwamini yeyote atakayeweka kipaumbele sawa sawa maishani mwake, akaamua kumtafuta Mungu kwanza kwa habari ya Roho Mtakatifu, si ndio alisema kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa.
Atazidishiwa mengine yote. Angalia, wameendelea kukaa hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Some mistari minne ya Mwanzo sura ile ya pili. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni. Usisahau, hawa waliokuwepo mahali pamoja wanafanya nini? Wanadumu kwa moyo mmoja katika kusali. Hao wako ni wameagizwa wasitoke mpaka wavikwe uwezo utokao juu. Wote walikuwako mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hakusalia mwanamke hata mmoja, hakusalia mwanaume hata mmoja. Kati yao 120 wote wakajazwa Roho Mtakatifu kwa siku moja. Kwa nini? Kwa sababu wote waliazimu, wote walitii agizo, wote waliitikia wito wa Mungu, wote walitazamia kwamba ahadi ya Mungu inatimia, wote waliona uzito wa jambo hili ambalo Bwana ameagiza. Wote waliweka vipaumbele vyao sawa sawa, wakasema pamoja na kwamba tuna maisha yetu na haya na yale, hili alilotuambia Bwana kwanza tulitekeleze. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio mara ya kwanza kanisa linaingia kwenye utendaji kazi unaoleta matokeo mpaka leo. Mimi na wewe tumefikiwa na Injili kwa sababu msingi ulikuwa hapa. Niliwaambia siku moja kati ya hizi siku nafundisha kwamba kama hawa akina Petro, akina nani wote wale wasingepokea Roho Mtakatifu, Injili isingefika huku kwetu, wala wasingedumu, wangekaakaa hata mwaka mmoja hivi kuchekicheki mambo yanaendaje. Sasa wewe fikiria kama mtu anamkana Yesu akiwepo, sasa ameshapaa mbinguni. Nini? Nashukuru asubuhi hapa tumejifunza. Tunaona walisharudi kwenye uvuvi. Walirudi kwanza kuvua samaki. Lakini wanashangaa kila wanachogusa hakiendi. Wanaona utupu mwingi, wanagusa mambo hayaendi. Bwana Yesu alitaka kanisa lake, usisahau hili jambo. Unaweza kusahau mambo mengi. Nguvu ile ile ambayo ilikuwa ndani yake wakati ameenda ibaki. Ile standard aliyoiacha, viwango vya ubora alivyoviacha yeye viendelezwe na waaminio. Sijui kama kuna mtu ananipata. Sijui kama kuna kijana ananielewa. Sijui kama kuna Mkristo wa kizazi hiki anayenielewa. Yaani Yesu hakutaka yeye akienda huku nyuma mambo yaharibike. Alitaka awaachie watu kile kilichokuwa ndani yake. Sasa ngoja tusome, maandiko ni mengi. Ngoja tu nikuonyeshe kwamba Yesu kabla ya kuanza huduma alijiliwa na Roho Mtakatifu. Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ile ya 3. Mstari wa ngapi? Soma pale Mathayo sura ya 3. Anasema katika mstari wa 16. Ilikuwa tukio la kubatizwa kwa Bwana Yesu kabla hajaanza huduma. Naye alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Roho anashuka juu yake. Alafu alipomaliza sura ya 4, Roho akamwongoza kwenda nyikani ili ajaribiwe. Siku 40 mchana na usiku amefunga. Baadaye akaona njaa. Amemaliza yale majaribu akayashinda yote. Maandiko yanasema kwenye Luka sura ya 4, akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kazi yote ambayo tunasoma habari zake huko kwenye Injili, Yesu amefanya hayo yote na nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yake. Kumbuka ni mwanadamu na ni Mungu. Kwenye upande wa wanadamu ametuonyesha yote yapasayo ili tumpendeze Mungu. Ndio maana alibatizwa kama sisi, akahitaji kujazwa Roho kama sisi, ingawa yeye ni Mungu. Akahitaji kuishi Duniani. Baadaye akatufia msalabani, akafufuka, akaishi maisha haya haya tunayoishi, akajaribiwa kama sisi, akashinda kama sisi ambavyo tuna uwezo wa kushinda yote. Roho Mtakatifu alikuja juu yake, alafu uweza wa Mungu ukamfunika. So unakumbuka hata namna mimba ya Mariamu ilivyotungika ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amejaa kila mahali. Tangu uumbaji kule, tulianza Jumatatu nikazungumza, hata uhai wa mwanadamu msingi wake ni pumzi ya Mungu. Pumzi ile ni Roho wa Mungu inazungumzwa pale. Kabla Mungu hajasema iwe ikawa, Roho wa Mungu alitanda juu ya vilindi vya uso wa maji. Alafu neno likaja, lakini limekuja kwenye medium ya nguvu ile ile, nguvu ya Mungu, kwa sababu ilikuwa tayari imeshatanda. Neno lilipotoka, kazi ikaonekana, iwe ikawa. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikasema pasipo Roho Mtakatifu hakuna uhai wa kiroho ndani ya kanisa. Mtu asije akakudanganya. Mwamini asiye na Roho Mtakatifu hana uhai wa kiroho, kwa sababu ule uhai unazaliwa na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani. Yesu alifanya kazi ya Mungu kwa nguvu na akahubiri, akafanya mambo yote, akaponya wagonjwa, akafanya yote ambayo huwa tukiyaona tunafurahi, tunasema jamani, huyu Yesu wa ajabu anatenda maajabu. Nataka nikwambie, alitaka nguvu ile ile iwepo ndani ya kanisa na kazi njema aliyoanza yeye tuiendeleze, kila mtu kwa nafasi yake. Na mimi namwomba Mungu, TCC tukawe vyombo vya Roho Mtakatifu, tukawe hekalu la Roho Mtakatifu, miili yetu imbebe Roho Mtakatifu. Humu ndani ibada zifanyike katika Roho Mtakatifu. Tunapokusanyika uwe ni mlipuko wa utendaji wa kimungu unaodhihirika. Tunapotawanyika uwe ni mlipuko wa utendaji wa Mungu umetawanyika, alafu tunarejea tukiwa na shuhuda mbalimbali. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Viwango vya Roho Mtakatifu tunavyotaka sio kwamba tukikutana tu ndio Roho anaonekana. Hata tukisambaa bado anakuwa nasi kule. Wengine mtakuwa naye ukipanda daladala unashangaa ile daladala imegeuka kuwa mahali pa kufanya huduma. Ofisi yako inageuka kuwa mahali pa watu wanaleta mahitaji yao, niombee, niombee. Unabandika mikono, shangaa wenye mapepo wanafunguliwa hapo hapo. Na unawaambia mapepo, sitaki kelele hapa, ni eneo la kazi. Hapo unatoka kistaarabu, toka kimya kimya. Kuna watu wanapenda kila pepo linalolipuka anataka haya, sema, sema, ongea, mko wangapi? Nani amekwambia uwahesabu? Hata wangekuwa milioni 9, who cares? Milioni 9 kwa jina la Bwana kitu gani? Sema sasa, fungua kinywa. Wewe acha kiburi wewe. Nani wewe unataka nini? Tuambie umetoka kwa nani? Atakwambia nimetoka kwa shangazi yako. Unaanza kuchukia watu bila sababu. Maana ni mwongo tangu mwanzo, unatafuta taarifa. Umeletwa na nani? Atakwambia babu yako. Babu tayari kashachukiwa zamani bila sababu. Sasa tusiende huko. Utakuta kuna mahali Yesu anambia fumba kinywa umtoke. Hiyo ndio style utakapokuwa unatoa mapepo kwenye ofisi yako. Usilete shida. Sasa wewe fikiria, ndio watu wako vikaoni, wewe uko gorofa ya juu. Mtu kaja ofisini kwako, alikuja tu kwamba nina shida, mgongo unauma sana. Umebandika mkono, mapepo yanalipuka. Alafu kurupushani kelele, ofisi nzima inatoka nje. For what? Mungu akitaka iwe hivyo sawa. Lakini na kuonyesha tu kwamba utakuwa na mamlaka makubwa kiasi kwamba ukiamuru sema toka kimya kimya, yanaondoka. Ukiambia piga kelele ili tuhubiri vizuri, yatapiga. Kazi aliyoanza Yesu inapaswa kuendelezwa na watu hawa, sisi, mimi na wewe. Kwani alisemaje kwenye sura ile ya 14 ya Yohana? Hujasoma haya maandiko? 14:12. Si umesoma haya maandiko? Yeye aniaminie, kazi nizifanyazo yeye naye atafanya, naam Kubwa kuliko hizo na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Na aliposema naenda kwa Baba, kwa sababu tumeshasoma Biblia, maana yake ndani ya naenda kwa Baba, maana yake nikienda namleta msaidizi mwingine. Nikienda napoenda kuandaa mahali nabaki kwenye nafasi ya kuwaombea. Kwa hiyo nguvu itakayokuwa inatenda kazi ndani yenu itakuwa ile ile. Naenda kwa Baba, nikienda alisema namleta msaidizi mwingine atakayekaa nanyi siku zote hata milele. Yesu alikuwa amekaa kimkakati. Sisi tukilegea ndio tunauvuruga ule mkakati wake, lakini ana watu wengi atawainua ambao wanamuelewa, watashikamana na kusudi lake. Na mimi na wewe tung'ang'ane hapo, tutafute. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye vipaumbele vya kanisa, katika mambo yote ya muhimu, jambo la pekee la kwanza la kuanzia ni kwamba tujae Roho Mtakatifu wote, sio baadhi ya watu. Namshukuru Mungu, hii wiki tumeanza ikiwa ndo kwanza tuko wiki ya kwanza ya mwaka wa pili baada ya kuadhimisha mwaka wetu wa kwanza. Tunaujenga msingi wa TCC katika Roho Mtakatifu, na Mungu atatusaidia na tutatenda makuu kwa jina la Bwana. Haleluya. Sasa anakuja kufanya kazi gani? Nataka nikupe kazi chache ili kujenga shauku. Lengo hasa katika mafundisho haya tangu tumeanza, nimerudia tena, ni kwamba tuwe na shauku kubwa kama alivyosema Bwana Yesu katika Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39, anaposema mtu akiona kiu aje. Anaita aina ya watu wenye kiu. Unakuja ukiona kiu, basi you are qualified, umepata sifa ya kunywa maji ya uzima. Na hiyo ilikuwa lugha ya kiroho akimaanisha ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa kiu hiyo itachangiwa, yani wewe kuchochea hiyo kiu, moja ya sababu ni kuelewa pia Roho amekuja kufanya kazi gani. Naomba, kazi zipo nyingi, kazi za Roho Mtakatifu, lakini ningezungumza kazi chache. Kazi ya kwanza ambayo amekuja nayo kuifanya. Sasa naanza kazi ile ambayo ni ya msingi. Kazi hii inaitwa kuwashawishi wenye dhambi waokoke. Kazi hii ni ile ambayo aliifanya mara moja siku ile ya Pentekoste aliposhuka tu. Kazi ya kwanza aliyoifanya ilidhihirika pale sura ya 2 mstari wa 37. Tuisome pale kwanza. Matendo sura ya 2 mstari wa 37. Hii ndio kazi ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu aliifanya alipolishukia kanisa. Na mimi naanza hivyo hivyo. Kazi ile aliyoifanya siku ile ya Pentekoste, sura ya 2 mstari wa 37. Unaona kazi yenyewe ilivyokuwa. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Yani wameshawaona ni ndugu zao. Ndugu zetu tutendeje? Mioyo imechomwa. Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tutendeje ndugu zetu? Wakachomwa mioyo. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, sio umahiri wa Petro kuhubiri. Hiyo kazi anaifanya akiwa nje. Naomba kijana mmoja aje, vijana wawili naomba, mmoja uje na Biblia, mmoja uje hivyo hivyo. Wewe uliyeshika Biblia ndio umetoka kushuhudia, na huyu umemkuta mahali popote ulipomkuta.
Sijui ukae unaendelea na shughuli zako, hujajipanga, umejiliwa tu, kaa tu hata pale. Huyu ana Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hii kazi ya kwanza ataidhihirisha kwa huyu ambaye hajaokoka. Ni kitu cha ajabu. Wengi wanafikiri huku hahusiki kabisa. Kwa hiyo unakuja tu kivyako, unakuja kushambulia, unakuja kufanyaje, utakuja kutangaza hukumu hapa. Inategemea umefundishwaje uinjilisti. Utakuja kuleta upendo wa Mungu hapa. Wakati unamshuhudia, anza kushuhudia. Usimkaribie ili watu waone kwa mbali. Haya, anafungua Biblia, anaanza kumweleza habari za Yesu pale kijana huyu. Unaona anavyomwangalia, amemwangalia kama vile hamna kinachoendelea. Lakini huyu atakavyoendelea, si roho yuko humu ndani. Huyu kashabatizwa, huyu is baptized, huyu amebatizwa kwa roho. Ndio maana amepata hata msukumo wa kwenda mtaani kushuhudia watu. Huyu ndio kwanza humu ndani inawezekana kuna hadi mapepo, sio huyu sasa. Sio huyu kijana. Humu ndani lolote laweza kuwepo, si ni ufalme wa giza? Lolote laweza kuwepo ndani yake. Huyu anavyokuja, kuna saa pia anaweza kamchenjia, kamchapa kofi. Kuna saa unaweza katemewa mate, ndugu yangu. Kwenye kushuhudia wewe umejipanga. Kuna saa unaweza kuambiwa maneno magumu sana. Anavyoendelea, endelea kushuhudia. Anasema Yesu anaokoa, Yesu anaponya pamoja na magonjwa yote. Kwani anajigusa huyu? Yesu anaponya, Yesu anafanya, Yesu. Sasa kadiri anavyoendelea, roho aliyeko ndani yake yupo kote, sawa? Anaanza kumgusa huyu kwa nje moyoni. Maneno ya huyu yanapotoka kwa huyu yanaanza kumchoma moyo. Na ile hali ya kuchoma moyoni ni namna ya kumwonyesha uovu wake na hukumu iliyoko mbele yake, kiasi kwamba anaanza kusense maumivu ya adhabu inayotarajiwa. Wametumia neno la Kiingereza asubuhi tukaangalia, anasema they were stung, ni kama mithili ya mtu aliyeng'atwa na nge au nyuki. Wakachomwa mioyo, wakasikia maumivu ambayo dawa pekee ni kuuliza, naomba nisaidie, nafanyeje? Huyu anavyoendelea sasa, wewe maumivu yakiingia, basi upige magoti ndugu yangu, waendelea kushuhudia. Huyu akisikia maumivu utaona anahitaji msaada, na ishara ya leo tumekubaliana apige magoti. Endelea kuhubiri mpaka maumivu yaingie.
Akuponye. Yesu anakuhitaji akubadilishe kwenye maisha yako kutoka kwenye
Kasimama, kuna shida imeanza kuingia ndani.
haya
Huyu anaongea kwa upendo kabisa, lakini huyu anasimama, mara apindishe kichwa, kukimbia hakimbii, hali kama vile shida inaanza kuingia ndani.
ambayo yalikuwepo ndani yako.
Kama atake kukimbia rudi nyuma, sio kurudi, lakini ni mahangaiko fulani yapo ndani. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, kuchoma moyo, kuchoma huku.
Kwa hiyo ndugu yangu, ni vizuri zaidi ukampokea Yesu, ana uwezo wa kukutengeneza
Ameanza kuelewaelewa,
kuwa kiumbe kipya utakayefanya mapenzi ya Mungu vizuri zaidi na kufurahisha jamii ambayo inazunguka.
anamkatisha, inatosha, inatosha. Umeelewa hiyo kitu eh? Yaani nashukuru sana, kweli kuna kitu amemkatisha huyu mhubiri. Anasema nifanye nini? Sasa kutoka hapo ataendelea na kazi yake. Sijui kama kuna mtu ameelewa hapo. Hiyo ni kazi ya kwanza ambayo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Huu utume wetu, mission inasema to seek the lost, kuwatafuta waliopotea. Bila Roho tutakuwa hatuwatafuti, tunawakimbiza waliopotea na wanakimbia. Ila tukiwa na Roho, hiki kitu kinatokea, utaona wenyewe wanakutafuta. Basi sasa umeshamwombea, somo limeeleweka, asante sana. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Amefanya kwa asiyeamini ageuke kuwa mwamini. Amefanya kazi kwa aliyeamini kwenda naye kwenye ushuhudiaji, na mtu ameokoka. Mtu aliyeokoka kwenye misingi hiyo ya kuchomwa moyo na Roho Mtakatifu hawezi kumwacha Bwana. Hawa wanaochomwa mioyo hawa, anakuambia nifanye nini?
Ndio viwango tunavyovitaka vya kuwashuhudia watu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakachomwa mioyo yao, wanauliza tutendeje? Na siku hiyo tunakumbuka walitubu watu wangapi? 3,000 kwa siku moja. Sasa tuangalie hii kazi Bwana mwenyewe ameisema katika sura ile ya Yohana, Yohana sura ile ya 16, tusome pale mstari ule wa sura ya 16 mstari wa 7 hadi wa 8. Maandiko yanasema, lakini mimi nawaambia yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, au nitamtuma kwenu, au nitamleta kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mimi nataka niishie tu pale kwenye habari ya dhambi. Hizo kazi zingine nitazungumza wakati mwingine. Anauhakikisha ulimwengu. Lile neno hakikisha ulimwengu, ndani yake kuna neno shawishi. Ndio hii tuliyoona ya kuchoma moyo. He will convict and convince. Atawadhihirishia hitaji la toba, picha kamili ya kile tunachozungumza tunapoongelea habari za kumrudia Mungu. Atawaonyeshea hatia ya dhambi na madhara yake. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kuna mtu unaweza kumshuhudia leo alafu asiokoke leo, ila siku moja Roho akaenda kumshughulikia huyo, anakuja akiwa analia machozi. Ana namna zake za kuwaleta watu. Anasema hivi, atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Na amefafanua kwa habari ya dhambi kwa sababu gani? Hawaniamini. Hao watu ambao wasioamini kweli hawaamini, ndio maana hawajawahi kuokoka mpaka leo. Ili waamini, wanahitaji Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya watu wanaowaeleza habari za imani, ili aweze kuwahakikishia na kugusa mioyo yao. Anachoma mioyo yao, analeta maumivu ya kutaka kutubu. Njia pekee wanapata amani wakishatubu, wanasema furaha ya wokovu imeingia ndani. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tunamhitaji sana katika utumishi huo. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ambayo inaambatana sasa ni kutuzaa mara ya pili. Hii kazi, yule wakati anachoma moyo na yuko tayari kwa toba, akisha mgeukia Bwana Yesu anahesabiwa haki. Hatua ya kwanza ya wokovu, kuhesabiwa haki mara moja. Na kwa sababu Roho alikuwa anahusika pia kumchoma moyo ili afike kwenye toba, Roho Mtakatifu yuko pale katika kuleta kuzaliwa mara ya pili kwa yule mtu. Kuna kitu ambacho watu wengi wanaangalia jumla jumla. Wengine wanasema mtu akishampokea Yesu tayari Roho Mtakatifu yuko humo ndani. Hakuna haja ya kuombewa tena, hakuna haja ya Pentecostal experience hatuhitaji. Wapo na ni wasomi wakubwa tu wa Biblia. Wengine wanasema haya mambo yanaenda pamoja hivyo hivyo. Lakini ukifuatilia kwenye maandiko, ukaangalia maisha ya wanafunzi wa Yesu na ukaendelea, utagundua wazi kuna muda kati ya kuzaliwa mara ya pili na kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Huo muda kuna wakati ni mfupi sana kiasi cha kuwa sekunde kadhaa, na wengine wanachanganya. Nimeshasikia habari za mtu ambaye siku ya kuokoka kwake hapo hapo akajazwa Roho na akaanza kutabiri. Anachukua andiko ambalo hajawahi kulisoma, analitangaza, anatangaza Isaya 53, kijana mdogo. Anawaambia watu, anawatabiria, amejaa Roho siku ya kuokoka. Wengine siku ya kubatizwa kwenye maji mengi.
Wengine muda fulani baadaye. Sasa kikubwa tu ni kuelewa kwamba kuna muda unapita. Inawezekana kwa wengine ni mfupi sana kiasi kwamba hautajua kama kulikuwa na tofauti, lakini lazima kuzaliwa kuje na kubatizwa kufuate, hata kama muda umepishana kidogo sana kiasi kwamba huwezi ukasema huyu alibatizwa baadaye. Wapendwa, kuna mtu ananielewa eh? Yesu anapofundisha kuhusu kuzaliwa mara ya pili kwenye Yohana sura ya 3 alizungumza maneno haya: mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Alafu baadaye akakazia tena, hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Tuko pamoja? Twende. Umewahi kukutana na watu ambao walizaliwa mara ya pili na hawakufanya jambo lingine lolote tena wakaenda mbinguni? Mimi na mmoja. Tunaweza tukawatafuta wengine. Yule mwivi pale msalabani ambaye maombi yake aliyoweza kuyaomba ni kwamba tu Bwana nikumbuke. Na Yesu akamwambiaje? Utakuwa pamoja nami leo hii. Maana yake hivi, Yesu alimwambia, yani tuko hapa msalabani wote, mimi kwa ajili ya kuchukua dhambi za ulimwengu ikiwemo za kwako wewe wa mkono wa kuume. Yule walikuwa wawili, si unakumbuka habari zao zile? Nabeba dhambi zote na za kwako, na kwa kuwa umenikiri hapa hapa nikiwa msalabani, leo kazi imeisha. Hayo maneno anayosema kwamba utakuwa pamoja nami peponi, maana yake ni kwamba amempa tiketi ya kuingia mbinguni, ndio maana yake. Tuko pamoja eh? Lakini Yesu ndiye huyu anayefundisha kwenye sura ya 3, anamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kama mwivi ameingia, maana yake mwivi amezaliwa mara ya pili. Tuko pamoja? Najua wengi sana hawaelewi kwamba bwana, mbona hatujaona huyu? Ngoja bwana, hajazaliwa, ameingiaje mbinguni? Sasa wewe unayekataa una mbingu au Yesu ndo ana mbingu? Mwenye mbingu nani? Yesu amemwambiaje yule mwivi? Amempa tiki. Tukifika, kama utakuwa na nafasi wewe mtafute, naomba nimuone mwivi kwanza. Alafu muulize ilikuwaje ndugu yangu? Yaani wewe hata hujatoa zaka mara moja. Hujaimba hata hujasema Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia hii ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Ndio maana kuna watu, wewe usiwakatie tamaa, kuna watu wanatubugi dakika zao za mwisho. Mwisho kabisa, alafu anakata kauli, ndio huyo kaenda zake. Kwenda mbinguni ni kazi, lakini pia kukosa kwenda mbinguni ni kazi. Kuna mtu amenisikia? Yeah, kwenda mbinguni sio kwepesi, lakini pia kukosa kwenda mbinguni sio kwepesi. Kwa sababu kama kukosa kwenda mbinguni kutakuwa kwepesi, ina maana ni kama tunadharau kazi ya msalaba. Kwa hiyo Mungu nataka hili jambo ulielewe sasa. Roho Mtakatifu anahusika kwenye mchakato wa kuzaliwa kwa mara ya pili kwa watu. Nini maana ya kuzaliwa mara ya pili? Kuzaliwa mara ya pili maana yake ni hivi. Roho wa Mungu anabadilisha roho ya mwanadamu. Kuna maneno ya Kiingereza yatanisaidia nikiyatumia. Kuna mambo mawili naomba uyashike, kama unajua kuyaandika itakusaidia. Kuna kitu inaitwa regeneration na jambo la pili restoration. Hayo mambo mawili yanatokea. Yesu alisema hivi, tusome katika sura ile ya 3 ya Yohana. Sura ya 3 ya Yohana mstari ule wa 5 na wa 6. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Ile neno kwa maji inazungumzia utakaso, na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Sasa hii kilichozaliwa kwa Roho Mtakatifu ni roho ya binadamu.
Utaona Biblia yako imeandika R ndogo kwa roho ya mwanadamu, R kubwa kuonyesha hii ni nafsi ya kiungu, heshima. Inaandikwaga hivyo hivyo, mahali jina la Mungu linaandikwa herufi kubwa. Kwa hiyo anasema kilichozaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu ni roho ya mwanadamu. Tunapookoka humu ndani, hayo mambo mawili nilikwambia yanatokea. Regeneration, roho ya mtu inabadilishwa kwa kazi ya Roho Mtakatifu, lakini roho ya binadamu inarejeshewa ile taswira ya Mungu ambayo alipoumba alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, Mwanzo 1:26. Ule utu ambao huku sasa kwenye Agano Jipya tunaita utu mpya, ndio utu wetu uliofanywa kwa mfano wa Mungu. Ukisoma Waefeso sura ya 4 utakutana na hayo maneno, mkavae utu mpya uliofanywa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo wakati mtu anamgeukia Mungu, huo mchakato unatokea. Ndio maana mara zote mtu aliyetubu kweli kweli anasikia furaha, anasikia amani, anasikia hatua fulani kwenye maisha yake ametua mizigo. Lakini huyo kazaliwa tu. Na huko kwenye kuzaliwa tunaambiwa kilichozaliwa kwa roho ni roho ya mwanadamu ambayo ndio itaishi milele. Sasa baada ya pale, inawezekana kwa muda mfupi ujao au pale pale, ile roho ambayo imerejeshewa taswira ya Mungu inakuja kuvikwa uwezo utokao juu kwa ajili ya kazi. Nani amepotea kwenye huu mchakato? Umepotea au unagusa nani? Basi niliona mkono ule, kumbe unagusa. Kilichozaliwa kwa mwili, maana yake sisi tulipozaliwa kimwili, hiyo miaka ya 1900 na ngapi au 2000 na ngapi, ilikuwa kilichozaliwa kwa kutokana na michakato ya kibiolojia ni mwili na mifumo yake yote. Lakini kinachozaliwa kiroho, ile tarehe ulipoamua kumgeukia Bwana Yesu, ni roho yako na roho yangu. Na mzalishaji wa maisha mapya ni Roho Mtakatifu. Na neno la Mungu ambalo Petro pia amelizungumza katika Petro wa kwanza. Tusome Petro wa kwanza. Petro wa kwanza ametaja haya maneno pia. Anasema hamkuzaliwa kwa mbegu iharibikayo. Petro wa kwanza mstari sura ile ya kwanza mstari wa 23 anasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Sasa hilo neno la Mungu lililotuzaa ni neno ambalo limehuishwa na Roho Mtakatifu. Kama ambavyo hata mwanzo wakati Mungu anaumba, Roho wa Mungu alikuwepo na neno likatoka, vitu vikatokea. Ndivyo ambavyo kwenye kuzaliwa kwetu mara ya pili, Roho anakuwepo na neno la Mungu linakuwepo, alafu tunazaliwa mara ya pili, maana yake tunazaliwa kiroho. Sasa tunakuwa viumbe vipya. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na mtu aliyezaliwa kiroho ana uzima wa milele ndani yake. Hafi. Hafi. Maana yake ni hatengwi na Mungu. Akitoka kwenye huu mwili anahamia maskani mengine. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kutuzaa mara ya pili. Alafu yule aliyezaliwa mara ya pili sasa anaandaliwa kwa ajili ya kazi ya huduma. Wakati anasema mtabatizwa katika Roho Mtakatifu, alitaka sasa ninyi muwe tayari kwa ajili ya kazi. So unakumbuka hawa waliozaliwa, hawa ambao wamejiliwa na Roho Mtakatifu. Unataka kuniambia Petro na akina nani waliokoka siku ya Pentekoste?
Wangapi wanaamini waliokoka siku ya Pentekoste akina Petro? Yaani ndio kwanza wameamini siku hiyo. Wangapi wanaamini tangu Yesu ambia njoo nifuate Petro, na maisha yakaanza, safari ikaanza. Kuna sana watuma wanarudi, walikuwa wamesha. Wangapi wanaamini walishazaliwa mara ya pili? Wangapi wanasema mchungaji, hatujaelewa kwa sasa, utuache hivyo hivyo? Kote nako kunaruhusiwa, kwa sababu si unapokea polepole. Jamani, wale wanafunzi walikuwa tayari na wamepokea vitu vingi sana vya kimungu. Kuna wakati Yesu alipofufuka aliwaambia hivi, akawavuvia, pokeeni Roho Mtakatifu. Kwenye Yohana utasoma, lakini hawakupokea siku ile. Siku ya Pentekoste ilikuwa ya ubatizo wa watu waliozaliwa mara ya pili. Sasa kama Roho anafanya kazi kwa kuchoma moyo wa asiyeamini, wani tunapata shida kuona hapa ndio mchakato wa kumregenerate na kurestore ile image ya Mungu inaanza. Alafu mtu anaanza safari ya wokovu, anatakiwa ajifunze, baadaye atapewa karama za Roho, tunda la Roho, maisha ya huduma na utumishi yanafuatia hapo. Kazi ya kutuzaa mara ya pili. Ndiyo maana kuna watu inabidi tuanze kufanya check up, kwa sababu kama staili ulioshuhudiwa ni ile ya kuambiwa kanisani kwetu ibada zinaisha mapema, wasichana wengi bado wanasubiri foleni haijapungua, wavulana ndo usiseme, watanashati, we njoo hivyo hivyo. Kama staili uliojilia ni hiyo kwamba kwetu hata mambo ya utoaji hatulazimishwi, ni kwa moyo wa kufanya nini? Kupenda. Kwetu. Alafu ukasema ngoja nije kwenu, ukatia timu huko humu ndani kwetu, na tunaenda vizuri. Bado lazima toba ya kweli itokee ambayo itaambatana na Roho wa Mungu kumzaa mtu mara ya pili. Alafu utaona huyu mtu aliyefika kwenye kiwango hicho cha toba ya kweli lazima atajazwa, atafurika, atanena, ataishi maisha ya ushindi. Si ajabu, sema si ajabu. Kwa nini makanisa ya Pentekoste sasa hivi unakuta asilimia ya watu waliojazwa Roho Mtakatifu ni wachache? Wakati mwingine mpaka unaandikiwa kwa mpango mkakati unasema hivi, angalau 90% wao wamejazwa. Mimi naona hiyo ni failure kubwa sana. Kwa nini tunazungumza 90%? Hao 10 ni mamluki, wanafanya nini ndani ya kanisa? Kwa nini 10 wabaki, wana kitu gani? Tunaposema angalau at the end of the year, mwisho wa mwaka, basi 90 wao wamejaa Roho Mtakatifu. Hao 10 wamefuata nini mpaka hawajai? Hawa ambao hawaivi kama maharage ya Mbeya ni watu gani hao? Hawa ambao baada ya maneno yote na mahubiri na maombi na nini bado ametuna tu, miaka yote katuna tu. Inabidi kujiuliza, hivi we ulipita kwenye leba? Uliona leba ya kiroho wewe kwamba kuna mtoto anazaliwa kwa uchungu mwingi wa kutaka kumgeukia Mungu, toba ya kweli, machozi mengi, umepita huko? Mimi siku natubu, mchungaji alivyoita hivyo, anayetaka kumpokea Yesu, niliondoka nakimbia. Ilikuwa saa 2 usiku kwenye kongamano la wanawake, wachungaji wamekaa mbele wengi, yule anayehubiri katoa na mfano mmoja ukanichoma moyo, niliona kama ndo kesho mwisho. Aliposema tu nani hapa leo anataka kuokoka, nikakimbia huku nalia machozi. Na akaendelea kuhubiri, usije ukafanya moyo wako kuwa mgumu. Huyu anahubiri, mchungaji mwingine akanifuata, una shida gani? Nataka niokoke. Akaniombea sala ya toba. Huyu hajamaliza kuhubiri, mimi nishamalizana na Mungu na machozi yangu nimeyafuta, nina amani zangu. Wakati narejea kwenye kiti ndio nakutana na vijana wengine wasema ndio tunaenda kutubu. Mimi nishamaliza, kwa sababu niliona uharaka unahitajika. Nikichelewa ni kama mbingu zimeshakasirika juu yangu. Hicho kiwango cha kutubu, wewe utajaa roho, huwezi ukakaa kanisani miaka 6.
Kama amezaliwa atavikwa vya mbinguni, mavazi ya kimbingu. Kama amezaliwa kiroho atavikwa vya rohoni. Kama amezaliwa kifalsafa atakuwa mgumu. Na sisi hatutaki wana falsafa kwenye ufalme wa Mungu. Tunataka watu ambao wote tuzaliwe mara ya pili. Haleluya! Na unajua ilivyo raha ni kwamba hii injili haina ya kusema sasa naona nimekaa sana, it's too late. Sio too late. Unaweza ukaanza at any point kwenye maisha yako ukasema Bwana na kugeukia wewe, na Mungu akaona huyu sasa anazaliwa, huyu anamaanisha huyu hajafuata mchumba, hajafuata kijana, hajafuata sijui nini, hajafuata katiba, amemfuata Mwokozi wa ulimwengu. Huyu atajazwa kwa sababu ana sifa ya kiroho, amezaliwa kiroho. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Huo mchakato ambao Roho Mtakatifu anauhusisha ule unamtoa kiumbe kipya. Kile kiumbe kipya kinaanza kusikia sauti kama hizi. Kazi ya tatu, kutushuhudia kuwa tu watoto wa Mungu. Unajua unaweza kupigiwa kelele asubuhi mpaka jioni, wewe ni mtoto wa fulani, wewe ni mtoto wa fulani, lakini ujasiri wa kwamba nini maana ya kuwa mtoto wa fulani, wewe ndio unajua. Hakuna mtu anaelimishwa sana ili ajue yeye ni wa kwa nani. Kila mtu anajijua na kila mtu anajua staili yake ya kujiweka kwa kujua kwamba yeye ni wa kwa nani. Sasa sisi tulipookoka, maandiko yanasemaje? Tumezaliwa mara ya pili. Nini maana yake? Tumefanyika watoto wa Mungu. Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake. Hiyo ni statement. Ukiisoma humo na humo ndani hakuna kitu. Kuna saa ukikutana na majaribu unajiuliza mara mbili, hivi kweli mimi ni mtoto wa Mungu? Kama ni mtoto wa Mungu, kwa nini haya yananipata? Lakini ukifika kwenye hichi kiwango kwamba Roho anashuhudia pamoja na roho yako, hutatetereshwa na majaribu unayokutana nayo. Ukikutana na magumu unasema Baba yupo, atanivusha salama, mimi ni mtoto wa Mungu. Unapata assurance ndani. Angalia tusome Warumi 8:15. Warumi 8:15 hadi 16 anasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Roho anashuhudia na roho zetu, anaongea humo ndani, anatupa uhakika kiasi kwamba hata kama tungeteswa pamoja na Kristo hatumkimbii, maana tunajiona sisi ni wa nyumbani. Tukipigwa na jua tutasema twaenda wapi? Ndio wale akina Petro anasema twende wapi? Wewe unayo maneno ya uzima. Wale wengine waliofuata mikate, mikate ilipoisha tu kila mtu akasema Yesu ametukwaza. Anambia ninyi mmenifuata kwa sababu ya ile mikate mliokula. Watu wengi wakajikwaa wakarudi nyuma, wakasema ametusema vibaya. Lakini angalia akina Petro akawauliza, na ninyi mnataka kuondoka? Na wewe unataka kuondoka? Akawakodolea macho kabisa, kawakazia, mnataka na wewe kuondoka? Akamwambia, mwalimu, twende wapi? Wewe unayo maneno ya uzima. Sasa lazima uelewe nini kinatofautisha kati ya aliyekwazwa na neno hilo hilo na mwingine anasema uende wapi? Mimi naona una maneno ya uzima. Kwa nini huyu aone maneno ya uzima, mwingine anaona maneno ya makwazo? Kwa sababu ndani kuna tofauti kati ya mfuata mikate na mfuata uzima. Kati ya aliyekuja kwa sababu anahitaji vitu vya mwilini na aliyekuja kwa sababu anataka uzima wa milele, kuna tofauti. Hawa waliozaliwa katika roho zao hawarudigi nyuma, wanasema Bwana, tuende wapi?
Sijui miaka imepita, sijapata hiki na kile, nimengoja kwa Bwana, lakini nasema haijalishi Bwana, hata ingekuwaje, bado nakupenda, bado nakupenda. Majibu yamechelewa ya maombi, bado nakupenda e Bwana. Sijaja kwa ajili ya kupata kingine zaidi ya kukupata wewe kwanza. Hawa ni aina ya watu walioonja raha ya mbinguni. Sasa hao wana sauti ndani inayowaambia wewe ni mtoto wa Mungu, wewe usitishwe na mambo ya duniani hapa, wewe ni mtoto wa Mungu. Hiyo sauti kama sio Roho Mtakatifu, kwa kuambiwa tu hautapata ujasiri. Unaweza kuwa na maarifa ya kutosha, lakini ujasiri hutaupata. Na kuombea kwa jina la Bwana, kazi hiyo ya Roho Mtakatifu ianze ndani yako, usikie sauti. Biblia inasema kwa hiyo Roho huyo huyo tunalia Aba kwa lugha ya Kiaramu, maana yake hiyo hiyo Baba. Akatumia lugha mbili kutaja jambo moja. Aba Kiaramu, Baba Kiswahili. Aba Father. Kwa huyo Roho. Na anasema tafsiri nyingine, tunalia si kama walioteseka, tunalia kwa raha. Si unajua zile raha, wakishuka Mungu ndani yako unasikia raha, unalia machozi ya upendo. Anasema we cry out of bliss, kwamba wewe ni Baba, Aba. Unaweza kumwita hivyo akishuka Roho wa Bwana, unapata assurance, unasikia sauti ya Baba inaongea. Hiyo kazi huwezi kuambiwa na mchungaji, huwezi kuambiwa na kiongozi. Utasikia inatokea sikio la pili, lakini kama Roho anaongea humo ndani, wewe utakuwa na msingi ulio imara. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Sisi ni watoto wa Mungu, na kama ni watoto tu warithi wa Mungu. Namna ya kupata hakikisho la ndani ni Roho mwenyewe anatuambia humo ndani. Muda hautoshi kuzungumza kazi nyingi za Roho Mtakatifu. Tutamwomba Bwana wakati mwingine tutazungumzia, kwa sababu nina shauku ya kumsema, ya kuzungumza habari zake, ya kumuomba na ya kuhakikisha kwamba wote tumempata huyu Roho wa Bwana mwenye kazi nyingi. Anafundisha, anaongoza, anatupasha habari ya mambo yajayo, anatuelekeza katika kweli, anatutia nguvu, ni mfariji, ni wakili, ni msaidizi, kote kule. Kazi nyingi kuliko tunavyoweza kuorodhesha. Tumtamani Roho wa Bwana. Nafsi yangu ya kutamani na roho yangu inaona kiu, kama ayala atamanivyo mito ya maji. Baba, nafsi yangu ya kutamani.